Hujambo mpenzi mtazamaji, hii ni Michael Epic TV. Dakika chache mara baada ya mechi kati ya Young Africans dhidi ya KMC kutamatika, Young Africans wakiibuka na ushindi wa bao 4-1. Mechi ilikuwa kali sana, what a beautiful game ambayo KMC na Young Africans wametuonesha. Young Africans wameibuka kwa ushindi. Rama, mambo vipi?
Safi sana, habari za jioni.
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Umeishuhudia game?
Nimeshuhudia vilivyo.
Game kwako ilikuwa game ya aina gani?
Gemu nzuri, gemu ilikuwa inavutia. Naipongeza Yanga, Young African kwa kushinda goli 4. Tumeona mchezo mzuri, tumeona mchezo ambao wenye kuvutia, tumeona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na maamuzi ya makocha pia. Ndio.
Naam, hatimaye Andy Boyeli ambaye maneno ya wengi alisema kwamba performance yake ni ya chini kulinganisha na jinsi ambavyo watu walimtangaza. Umeiona performance ya aina gani kwa siku ya leo kwa Andy Boyeli?
Andre Boyeli kwa muda alioingia na performance aliyoionyesha leo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameonyesha performance nzuri, na ndo Andre Boyeli ambaye Young African walikuwa wanategemea kumpata striker design kama ile, kwa sababu striker ambaye anaweza akawapatia magoli na kuwapatia pointi 3 pia. Ndio.
Naam, tumeshuhudia mechi ambayo Prince Dube ameanza nayo, lakini changamoto yake inabaki kuwa pale pale, nafasi anazikosa. Kwa nini unadhani anaendelea kuaminiwa na Young Africans?
Prince Dube kama tunavyozidi kuongea kila siku ni mchezaji ambaye tangu alivyokuwa Azam ndivyo jinsi alivyo, ni mchezaji ambaye hawezi kubadilika. Prince Dube leo amepata nafasi nyingi lakini ameshindwa kuweza kuzitumia. Tunamwona Andre Boyeli ameingia, amepata chance chache na hizo hizo pia ambazo ametumia kuipatia Young African ushindi leo. Pia leo tunaweza tukampa pongezi kocha baada ya kuona kwamba safu yake ya ushambuliaji kwa mara ya kwanza ilikuwa butu na baadaye ikaja alivyofanya mabadiliko katika kipindi cha pili akapata mafanikio na kuweza kupata ushindi wa magoli 3 katika
Kabla hujaenda huko, kwani changamoto ambayo walikuwa nayo Young Africans kushindwa kupata mabao haya kipindi cha kwanza, walianza kufunga wao, Max Nzengeli kafunga, lakini goli likarudishwa. Ilionyesha ubutu kiasi gani na au changamoto ilikuwa nini kwa upande wa Young Africans?
Young Africans. Leo hii tunasema waliachiwa mpira wamiliki kwa asilimia kubwa. KMC waliamua kuachia Young African wacheze mpira wao, wana kazi ya kuzuia na walikuwa wanapiga counter attack, walikuwa wanatumia counter attack. KMC walikuwa wanatumia counter attack na Young African walikuwa wanamiliki mpira kwa asilimia kubwa. Tunaona goli imefungwa dakika 36, anafunga Max Pia Nzengeli. Dakika 42, kwa makosa ya back line ya Yanga imesababisha makosa ambayo ni mpira ulikuwa ni wa faulo. Mpira baada ya faulo kupigwa unakuta kipa amecheza, baadaye mabeki wa Young African wamechelewa kwenda kuokoa kufanya clearance pale, unakuta KMC wanajipatia goli lao la kusawazisha dakika ya 42.
Na naamini kikanuni ni kwamba goalkeeper anapoclear mpira mabeki wa upande huo wanatakiwa wa kwanza kuutoa.
Ya, na ndio hicho leo amefanya mistake, unakuta Israel Patrick Mwenda alikuwa na yule mchezaji anachomoka nyuma yake anaenda kufunga goli. Israel Patrick Mwenda anakuja kushtuka, mchezaji tayari kashafunga goli. Kwa hiyo tunasema ni makosa ya backline imefanya makosa na kusababisha kwamba wamekosa leo clean sheet. Hivyo tunaweza kusema Young African baada ya kuona mchezo jinsi ulivyo katika kipindi cha kwanza, ulivyoingia katika kipindi cha pili, kocha aliamua kubadilika akaingiza watu ambao wenye kuweza kuifungua vizuri safu ya ulinzi wa KMC na kusababisha makosa mengi walikuwa wakiyatumia kipindi cha kwanza, saizi watengeneze kuwa magoli. Ukiangalia goli la Andre Boyeli, goli lake alofunga ni goli la makosa, goli lake la nne ni makosa ya ulinzi ya KMC. Kipindi Alonso Lanso anaumia, KMC umiliki wa mpira walipoteza. Badala ya mchezaji wa KMC akakabe anaanza kumshutumu, wanashutumu wenzake kwa nini ampoteza mpira. Yuko peke yake anatoa pasi na Boyeli anafunga goli la 4. Kwa hiyo tunasema leo hongera kwa klabu ya Yanga, hongera kwa kocha wa Yanga, hongera pia leo kwa Andre Boyeli. Ameonyesha kwamba yeye ni striker, na striker, sifa ya striker muda wote ni kufunga, sio striker ambaye anapata nafasi tano zote anakosa. Hapana, striker anapata nafasi tatu anakosa katika nafasi tatu, anakosa nafasi mbili, moja anaweza kupata goli.
Na tuseme nini basi kuelekea katika kinyang'anyiro cha kuchukua ubingwa wa ligi hii ya NBC Premier League? Young Africans hatimaye wamerudi kileleni pale wakiongoza msimamo, na kumbuka huyu pia ni bingwa mtetezi. Hii inatuonyesha nini kuhusiana na kinyang'anyiro, wakati ukikumbuka pia siku ya jana ambapo Simba pia wapinzani wa kasi waliweza kushinda mechi yao?
Da Young African kama itaendelea kucheza mpira kama ilivyocheza kipindi cha pili katika game ya leo na KMC, inaweza kujishindilia na kuendelea kuonyesha uimara wake katika msimamo wa ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo tunavyosema Da Young Africans kama itaendelea kumwamini Andre Boyel na kama itaendelea kuamini wachezaji walioingia katika kipindi cha pili, hao ndio tunasema ndio muhimili mkubwa wa Da Young African katika kupata ushindi wake. Hivyo pia Da Young African wana kumbukumbu tayari wameshapoteza mchezo mmoja, wametoa draw, imewapunguzia point, na bingwa mtetezi amesimama leo katika pointi zake akiwa na pointi 10, anaongoza ligi, lakini nyuma yake bado kuna timu ambayo zina vipolo na zikishinda game zote make bingwa mtetezi atashuka chini. Kwa hiyo Young African inabidi leo icheze, inabidi katika game zake zote zinazokuja ni kucheza kwa jihadi ili kuendeleza ule ufalme wake wa kusimama katika kilele cha ligi kuu ya Tanzania ba.
Na basi tuzipongeze pia timu hizi za kati, timu kama KMC ambayo inaweza kucheza vizuri na kuipatia upinzani timu kubwa kama klabu hii ya Young Africans. Unaiona KMC ikileta upinzani katika ligi hii na huenda kuchukulia zile nafasi 4 za juu au hata 5 na 6 za juu.
Kwa michezo yake yote aliocheza KMC mpaka sasa, unaweza kusema ni timu ambayo haina upinzani mkubwa sana katika ligi, kwa sababu katika michezo yake yote ameshinda mchezo mmoja, mchezo wa kwanza kabisa, na michezo yote pale anapoteza ugenini na nyumbani. Kwa hiyo tunasema KMC naye pia inabidi jiangalie wapi inapokosea, wapi inahitaji kuongeza umakini. KMC wakiwa wanaenda kushambulia, KMC wanaenda watatu hadi wawili mbele. Kipindi wanapoenda kushambulia wanakuwa wachache na wanaenda kukabana nao ni wengi. Kwa hiyo inasababishia KMC wanakosa kupata nafasi za kufunga. Kama leo tunavyoona KMC walikuwa wanacheza counter attack, lakini haikuwasaidia kitu chochote kwa sababu Young African wanavyoenda kushambulia wanakuwa na namba kubwa katika ushambuliaji, na pia katika wakirudi katika kudefense wanakuwa na namba kubwa ya kudefense. KMC wanaenda kushambulia watu wawili nyuma, wakiwa wanaenda kushambulia wanakutana mabeki wakiwa wapo wote kamili, mabeki wanne na kiungo washambuliaji na viungo wao wawili, unakuta wako watu 6 kwa wawili, wanapoteza mipira na kusababisha KMC wanashindwa kupata matokeo.
Young Africans hii tunaiona kwa uchezaji wake wa aina hii. Je, wewe kama mchambuzi Mr. Rama unaona kuna uwezekano wakaongoza utawala wao kimataifa, au pengine hizi ni changamoto tu za kwenye ligi na kimataifa mambo yatakwenda vizuri, ushindi unaweza ikapatikana kirahisi zaidi?
Naweza nikaipa 50-50, 50 kwa 50, kwa sababu Da Young Africans leo hii kwa mchezo waliocheza leo, kama ndo wanacheza kimataifa, inaweza kawagharimu kukutana na timu ambayo yenye kuhitaji pointi 3 ili iweze kuvuka kwenda katika hatua nyingine. Leo hii Da Young Africans katika kipindi cha kwanza wamekosa nafasi nyingi, na kimataifa wanapozidi kukosa nafasi, mwenzio anapopata nafasi anapokufunga na kutoa katika mchezo. Hata tulivyoona walivyorudishwa KMC walivyopata goli walivyosawazisha goli, walifanya Da Young African kupoteana. Da Young African ilipoteana, na hivyo pia kama itacheza na timu kubwa inaweza kusababisha Yanga ikafanya vibaya. Kama itacheza na mfumo waliocheza leo katika kipindi cha kwanza, sio ile ambayo Yanga ambayo tulikuwa tumeizoea katika muda wote. Hii ni Yanga ambayo ni mbovu iliyocheza katika kipindi cha kwanza dakika 45 na KMC. Lakini Yanga iliyocheza kipindi cha pili na KMC ni Yanga ambayo inaweza ikatupa chachu na ikatupa matokeo mazuri katika mechi zijazo na mechi za kimataifa.
Naam, all in all ni kwamba wananchi wamefurahi kwa ushindi wao wa bao 4-1. Mechi ilikuwa tamu sana kwa wale ambao wamebahatika kuitazama. The performance is very good, upinzani ulikuwa mkubwa. KMC walileta upinzani wa kweli kweli kabisa, na hii tunaweza kusema ni ukubwa wa klabu ya Young Africans kuweza kupindua matokeo kutoka pale walipokuwa wametoka kwenye sare, mwisho wa siku kuweza kuongoza kwa bao 4. Lakini pia tumeona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, tunazungumzia akina Ekwa, Andy Boyeli, lakini pia Pacome ambaye kwa performance yake nzuri aliweza kuonesha mchango wake mkubwa katika kuipatia klabu yake.
Ya leo. Mimi ni Michael Mgani, nilikuwa na Rama na hii ni Michael Epic TV. Tafadhali usisahau kusubscribe. Huenda unanitazama lakini hujagonga alama ya subscribe, gonga alama hiyo ili tuweze kuwa pamoja katika chaneli hii. Wewe kama ni mpenda michezo, ungana na chaneli hii Michael Epic TV kwa ajili ya burudani. Bye bye.